Mtazamaji unaangalia TVE, ni kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vya Kilimo Kwanza, vipindi ambavyo vinakuletea na kukuonyesha fursa mbalimbali zinazopatikana kwenye sekta ya kilimo, uvuvi, lakini pia ufugaji wa mazao mbalimbali yakiwemo wanyama na vitu kadha wa kadha. Mimi ni Scholastica Mazula, mtayarishaji wa kipindi hiki ni John Lweja, lakini pia director ni Omari Juma, unaweza kumuita OJ. Mtazamaji, tunatambua kwamba wanyama wana umuhimu sana katika maisha ya binadamu na mazingira kwa ujumla, kwani wao ni chanzo cha chakula, malighafi mbalimbali, na zaidi ya hapo wanyama hutumika katika biashara na kusaidia kuongeza pato kwa mfugaji. Wanyama pia wamekuwa ni sehemu ya kumsaidia binadamu kwenye ulinzi na wamekuwa ni sehemu ya marafiki, mapambano, lakini pia kumsaidia binadamu katika kazi mbalimbali. Japokuwa mtazamaji, wanyama wamekuwa wakitumika katika mambo mbalimbali, lakini nao wana haki zao za msingi ambazo binadamu wanapaswa kuzizingatia. Na leo katika kipindi cha Kilimo Kwanza tunaangazia kuhusu haki za wanyama. Na kwa kuanza hapa tunakutana na mkurugenzi wa shirika la Education for Africa Animal Welfare linalohusika na ustawi wa wanyama, Bwana Ayubu Nko, ambaye anaeleza kuhusiana na haki za wanyama ni nini na zimegawanyika katika maeneo mangapi.
Tunapozungumza haki za wanyama zimegawanyika katika makundi mbalimbali na pia inategemea na nchi pia jinsi ilivyoweka haki za wanyama kulingana na wanyama wanaopatikana katika nchi husika. Kwa mfano, ukiangalia haki za wanyama katika wanavyozungumzia katika bara la Amerika ni tofauti na wanavyozungumzia katika bara la Ulaya na katika bara la Afrika pia. Kila nchi ina namna ambavyo imeweka utaratibu na sheria na kanuni katika nchi yake. Nchi ya Tanzania pia tuna sheria ya haki za wanyama, ingawa haitekelezwi kwa kiasi kikubwa, lakini tunayo sheria kabisa ambayo inafanya kazi vizuri katika nchi yetu. Tunapozungumzia haki za wanyama, tunazungumza haki ya kuzingatia ule uangalizi wa wanyama, uangalizi wa wanyama ukizingatia mambo muhimu na kuzingatia bila kujali kuwa ni aina gani ya wanyama, ni mnyama mzuri, ni mnyama unayempenda tu, ni mnyama anayekuletea faida tu, au ni mnyama ambaye anaweza kukudhuru au lakini wote tunazingatia yale mambo muhimu kwa ajili ya wanyama. Na katika tunapoangalia haki za wanyama kwa kuzingatia minajili ile ya ustawi wa wanyama, tunaangalia mambo makuu matano. Tutazungumzia moja moja kwa kifupi, ambako tunaangalia ile haki ya kutokupata njaa, kutokuwa katika hali ya njaa pamoja na kiu. Hii inamaanisha kwamba ni lazima kwamba kila mnyama ana haki ya kupatiwa chakula na kupatiwa maji na kutunzwa ili kuweza kupata, ikiwa kama haki yake ya msingi katika kuzingatia ustawi wa wanyama. Lakini pia kuna haki ya mnyama ana haki ya kuwekwa katika mazingira ambayo hayatamfanya asiwe katika hali ya utulivu, tunasema awe comfortable. Hii ni pamoja na kumpatia mazingira sahihi yanayompa kuwa katika hali ya utulivu, kuweza kuishi katika hali ambayo anakuwa yuko comfortable yule mnyama. Hii ni pamoja na malazi, pamoja na eneo ambalo litamkinga jua, eneo ambalo litamkinga mvua, eneo ambalo litamkinga baridi na mambo mengine kadha wa kadha yanayo mweza kumfanya mnyama aweze kuwa comfortable. Lakini jambo la tatu, tuna haki ya kutokuumizwa, haki ya kutokuachwa katika hali ya magonjwa, haki ya kuhudumiwa, aweze kutibiwa, aweze kupatiwa chanjo, aweze kupatiwa virutubishi pale ambako mwili wake unakuwa ni dhaifu, lakini pia asiumizwe. Mnyama yote ana haki ya kutokuumizwa, awe na ana haki ya kulindwa kutoka kutokupata maumivu. Aweze, na inapotokea basi kwamba amepata majeraha, aweze pia kuhudumiwa na kutibiwa na kuweza kupata kurudi katika hali yake ya kawaida. Jambo la nne, mnyama pia ana haki ile ya kuweza kuwa huru.
Kuweza kuishi maisha yake huru, kuweza kuishi katika ili tuseme ule uhalisia wake, ule uasili wake. Aweze kama kwa mfano kama ni kuku aweze kuruka, aweze kuchakura, tunasema kufukua fukua ardhi ile, aweze kuparua ardhi, aweze kuruka, aweze kupata mahali pa kupanda na mambo kama hayo. Hali kadhalika kwenye mifugo mingine kama mbuzi na ng'ombe na nini, wapate mahali ambako wanaweza wakazunguka. Ukiangalia mara nyingine unaona ndama anakimbia kule, anarudi, anaenda. Ile ni haki yake ya msingi. Kwa wanyama wote wanapaswa kupata hali yao ya haki yao ya msingi ya kuweza kuishi katika ule uhalisia wao, ule uasili wao. Na jambo lingine tu, mnyama ana haki ya kuto kuwekwa katika hali ya kupata msongo, kuto kuumizwa, tunaweza kusema binadamu tunasema kisaikolojia. Aweze kupatiwa mazingira ambayo yanamfanya aweze kuwa comfortable, asipate msongo, asifungwe kwenye kizimba ambacho kinamfanya saa zote anakuwa na sonona. Wanyama pia wana feeling pia nao wanafahamu pia haki zao. Kwa hiyo pale ambako anafungwa kwenye sehemu ambayo haimpi ule uhuru wake, basi wanapata sonona. Mara nyingine pia inaondolea ile hali ya kuwa katika hali ya kawaida ya mnyama. Ndio unaona kuna wakati mwingine ukiangalia unaweza ukaona mtu alikuwa anafuga mbwa wake, lakini mbwa yule yule akamgeuka akamrarua yule mtu ambaye amemsahau. Ujue kabisa kwamba yule mbwa alikuwa amepata stresi kwa wakati fulani. Kuna mahali ambako yule mbwa amekuwa stressed. Either umebadilisha muda wa kumpa chakula yule ambao kila siku waga unampa, ama kuna tocha ambayo ilisababisha kwake. Kwa obvious yule mbwa atakurarua. Kwa hiyo wanyama wote wana haki ya kupata ili kwa minajili ya ustawi wa wanyama wana haki ya kupata hayo mambo matano.
Mtazamaji, watu wengi wanaweza kumwangalia mnyama kwa upande mmoja tu wa faida pasipo kuangalia ustawi wa mnyama huyu, na hiyo inawezekana kuwa inatokana na mazoea, hasa kwa kuona kwamba mnyama anaweza akafanyiwa kitu chochote. Lakini swali la kujiuliza ni je, katika zoezi la kuhakikisha kwamba wanyama wanapata haki zao, ni changamoto gani ambazo taasisi hii inakutana nazo na ni mbinu gani zinatumika katika kukabiliana na changamoto hizi?
Shida kubwa ambayo tumekuwa tukiipata katika kuhakikisha kwamba wanyama wanapata hizi haki zote. Tatizo si watu hawana shida, wafugaji, jamii hawana shida katika kupatia wanyama wao, mifugo yao haki zao hizi. Tatizo kubwa lililopo ni mapokeo tulionao katika kufuga baadhi ya mifugo, na tulivyopokea, tulivyoelezwa, tumechukulia kwamba wanyama wanafugwa tu kwa namna hii. Wanyama labda kama ni ng'ombe anafungwa kamba, anafungiwa kwenye zizi, au kama ni kuku basi wanafungwa kwenye kizimba, wanafungwa kwenye mahali pamoja. Lakini tunasahau kwamba aina tunayoichukua ya ufugaji inasababisha pia wale wanyama kukosa haki zao.
Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza na unaangalia TVE. Sheria ya haki za wanyama ya mwaka 2008 imezungumzia kwa kina kuhusu haki za wanyama, na miongoni mwa mambo yanayoainishwa ni pamoja na kuwa mnyama ana haki ya kutunzwa vizuri, ikiwa pamoja na kumpatia chakula kizuri, kumuhifadhi kwenye banda litakalomkinga dhidi ya mvua na jua, kumtibu anapokuwa na maradhi, na zaidi ya hapo sheria imetoa mwongozo kuhusu haki za wanyama pale wanaposafirishwa, wanapotumika katika kazi na hata pale wanapochinjwa. Lakini je, aina ya ufugaji unaofanyika hapa nchini unazingatia haki za wanyama hao na utekelezaji wa sheria hiyo inayolinda haki za wanyama?
Uelewa kwetu bado ni mdogo, uelewa bado sio mkubwa, na kosa linalofanyika pia ni kwamba aina fulani ya ufugaji unapokuja, tunapopokea kwamba tunataka sasa tufuge kwa aina hii, tunaelezwa tu upande mmoja wa yale mazuri peke yake, lakini wale ambao wanatuletea au tunapoelekezwa kufuga kwa namna moja hawakumbuki kuzungumzia haki za wanyama, hawakumbuki kuzungumza kwamba aina hii pia, wanazungumza upande mmoja, hawazungumzii ambao una faida peke yake, hawazungumzii upande ule mwingine ambao ni madhara. Kwa hiyo tunachokifanya, tunatumia nguvu nyingi ama tunatumia muda mwingi Kujaribu sasa kuielekeza jamii, kuelekeza wafugaji pamoja na watu wote wanaohusika na wanyama kwamba pia kuna swala zima la welfare, kuna swala zima la haki za wanyama. Wale wanyama pia wana mambo ambayo yanafanya pia ili waweze kuwa na ustawi mzuri, na tunatumia njia mbalimbali ili itakapofika sasa mahali kwamba jamii yetu imepata uelewa wa haki za wanyama pamoja na ustawi wa wanyama kwa namna mbalimbali, tuweze sasa kuhitaji sasa sheria ile ambayo nzuri kabisa Tanzania tunayo iweze sasa kukazwa zaidi na kuweza kutiliwa mkazo katika matumizi katika maeneo mbalimbali. Tunaona katika sehemu mbalimbali unakuta aina ya usafirishaji wa wanyama ni mbovu, wale watu walipaswa kwa kawaida kupigwa faini, lakini walizoea hivyo kwamba wanyama wao hawana maumivu au ndio hivyo walivyo, ni mnyama tu anapaswa kusafirishwa vile. Wangekuwa binadamu hakuna mtu ambaye angekubali. Tumeona hilo. Tumeona watu wanasafirisha wanyama wanafunga juu ya matairi. Tumeona watu wanachukua kuku wananing'iniza kichwa chini miguu juu, na watu wanachukulia kawaida kabisa. Kote kule anakopita wale watu, tangia pale walikoanza mpaka wanakofika, kuna maafisa mifugo wanaona, kuna law enforcers katika nyanja tofauti wanaona, lakini watu walichukulia kwamba ni kawaida. Na hata yule mtu ukimkamata kwamba alichokifanya ni kosa kufunga kuku kwenye baiskeli na kumning'iniza, yeye hata kushangaa, anaona kwamba sio sawa.
Huyo ni Bwana Ayubu akizungumzia kuhusu aina ya ufugaji unaofanyika, haki za wanyama, lakini pia utekelezaji wa sheria za wanyama. Tumeshuhudia mtazamaji, unakuta mtu anafuga punda anampiga anavyotaka, ng'ombe anampiga anavyotaka bila kutambua haki zake mnyama yule za msingi, lakini pia anamhitaji akiwa katika afya. Suala la uelewa kuhusiana na haki za wanyama, mtazamaji, nirejee tena, limekuwa ni changamoto sana kama ambavyo Bwana Ayubu Nko ameainisha hapo awali, na ili kukuza uelewa huo basi napaswa elimu ya kutosha itolewe. Je, ni njia gani ambazo taasisi hii inazitumia katika kuhakikisha kwamba uelewa kuhusu haki za wanyama unaongezeka, lakini pia sheria hii inatekelezwa?
Tatizo kubwa ambalo linatukabili katika maeneo yetu mbalimbali katika nchi yetu kwa sasa, sio kwamba watu hawapendi wanyama, sio kwamba watu hawahitaji kuwa treat wanyama wao jinsi inavyotakiwa. Shida inayokuja kubwa ni kwamba watu hawana uelewa kwamba pia wanyama wanastahili kupata haki zao. Hawana uelewa mkubwa kwamba ni kipi ambacho ni haki ya mnyama na ni kipi ambacho sio haiwi haki kwa mnyama. Kwa hiyo sisi kama EAW kazi kubwa ambayo tunaifanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba lile pengo ambalo limekuwepo, lile pengo ambalo lipo kati ya wafugaji na watu wanaofuga wanyama na kutunza wanyama kwa njia mbalimbali, basi linafunikwa kwa kutoa elimu ya ni zipi haki za msingi za mnyama, ni kipi kinachotakiwa kufanya. Na ndipo pale ambako tumekuja kwa pamoja kuhitaji pia kutumia kwa kiasi kikubwa vyombo vya habari, kushirikiana na waandishi wa habari katika kuifikishia jamii yetu, kuziba lile pengo ambalo limeachwa na wale ambao wamekuwa wakituletea miradi mbalimbali ya ufugaji. Kwa sababu mara nyingi inapoelezwa, inaelezwa tu upande mmoja ambao ni upande wa kulenga kupata faida, kulenga kuonyesha kwamba ule mradi utakuwa na mafanikio. Let's say mtu anafuga nguruwe, hawaelezi upande mwingine ambako yule nguruwe anatakiwa apate haki gani, na inatakiwa yule nguruwe afugwe kwa namna gani ndipo aweze kukua kwamba amefikia kile kiwango cha ustawi wa wanyama, tunasema welfare standard, pamoja na kupata haki zake za msingi. Kwa hiyo tunatumia fursa hiyo kuweza kueleza jamii, kueleza umma kwa ujumla, kueleza wafugaji pamoja na wadau wote wa mifugo kwamba ni namna gani ambapo wanatakiwa kufanya pia pamoja na mafanikio ambayo wanahitaji kupata kutoka kwenye ufugaji wao, lakini mnyama pia naye awe amepata haki zake. Kwa sababu pia kuna ukiangalia tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika, wanyama pia ambao wanafugwa katika hali ya mateso, hata uzalishaji wao pia ni duni. Wanyama ambao wanafugwa katika hali ya mateso, hata bidhaa zinazotokana na mnyama yule, kwa mfano nyama, pia nayo inakuwa hata ladha yake sio nzuri, inakuwa pia kwamba ufanisi wake kwa ujumla ni duni. Kwa hiyo ni lazima tuelewe kwa upande wa wafugaji, upande wa walaji pamoja na umma kwa ujumla kwamba wanyama wote hawa kwa kiujumla wanatakiwa kupata Haki zao za msingi na kuweza kufikia yale malengo ambayo yanahitajika.
Naam, mtazamaji, kuna faida mbalimbali ambazo mtu anaweza kupata kutokana na kuzingatia haki za wanyama, na miongoni mwa faida hizo ni pamoja na kuongeza ubora wa mnyama huyo, hasa kama ni mnyama anayefugwa kwa minajili ya chakula, kuongeza uzalishaji hasa kwa wanyama wanaotumika katika kusaidia kazi, lakini pia kuimarisha urafiki hasa kwa wanyama ambao wanatumika katika ulinzi. Swali ni je, maono ni yapi katika harakati hizi za utetezi wa haki za wanyama kwa siku za usoni?
Kiasi kikubwa tunazungumza na wafugaji katika level tofauti kwa kuwafikia moja kwa moja. Tunazungumza na pia kuna baadhi ya sehemu ambazo tunafika katika maeneo ya vijiji kutoa huduma kwa wanyama ambao tunaona kwamba walihitaji kupata huduma fulani, lakini kulingana na hali ya kiuchumi pengine ya eneo lile ama kulingana na hali ya eneo lile au tunasaidia pia kwa kutoa huduma. Kwa mfano katika mkoa wa Singida tunafanya kutoa huduma kwa kushirikiana na wilaya ya Mkalama pamoja na wilaya Iramba kuweza kutoa chanjo kwa wanyama wadogo wanaofugwa nyumbani, mbwa pamoja na paka, kwa sababu tuliona pia kwamba ni kundi ambalo limesahaulika kuweza kupatiwa chanjo na pamoja na huduma nyinginezo. Kwa hiyo tunasaidia, tunashirikiana na wilaya ya Mkalama katika kutoa chanjo kwa wanyama, ikiwa ni pamoja na elimu kupitia mashuleni, lakini pia kupitia kwa jamii tunapokusanyika katika eneo la kutoa chanjo kwa wanyama pamoja na kutibu, basi pia tunatumia fursa ile kama jukwaa la kutoa elimu ya haki za msingi za wanyama pamoja na mambo mengine ambayo tunaona kwamba wanapaswa kufahamu. Kiafrika ni jambo la ajabu sana unapoanza kumwambia mtu kwamba mnyama ana haki. Ni jambo ambalo sio jepesi sana kwa watu kuelewa kwamba mnyama anatakiwa kupata haki hii na ni haki yake na nini, kwa sababu anachukuliwa tu ni mnyama. Na changamoto tunazokutana nazo kwenye hiyo mojawapo, kuna baadhi ya vitu ukiwaeleza watu unakutana na vicheko kwamba yani ni watu wanakushangaa na kukucheka kwamba unazungumzia haki ya mnyama. Mnyama haki yake amepata chakula, yeye anachojua amepata chakula, amepata hata kama sio chakula inavyotakiwa, amepata maji, basi hakuna kitu kingine. Kwa kama ni kipigo ni chake, kama ni kufungwa kamba muda wote hata kama anaumia ni yake, kama ni kubebeshwa mizigo mpaka anatoka vidonda kila mahali, hiyo ni yake. Lakini wanapoona kwamba uko serious kwenye kile unachokifanya, unapoeleza, unapoendelea kueleza, watu wanafunguka, watu wanafunguka. Kuna baadhi ya elimu ambayo tumeitoa na watu mwanzoni walikuwa wanaona kwamba ni kama kituko, lakini kwa sasa watu wameelewa na wengine wameacha kabisa yale waliokuwa wanayafanya na sasa wanafanya kwa njia nyingine. Hilo nitalieleza kwa kirefu zaidi na kwa mifano waziwazi kwa kipindi kingine kitakachofuata. Lakini kuna kwa mfano pia kwenye chanjo kwa paka, watu walikuwa hawajui kama paka ana chanjo. Kuna hata watu kabisa ambao ni wataalam lakini wanasema kwamba mimi sikuwa najua kwamba paka ana chanjo ama paka pia anaeneza kichaa cha mbwa. Lakini baada ya sisi kuingia field tukaeleza watu na tukaeleza paka wanakuja almost karibu idadi ile ya mbwa ambao wanaletwa, basi na paka nao wanakuja wanachanjwa. Ukiingia kwenye website yetu utaona kuna picha mbalimbali pale, ukiingia kwenye social media zetu utaona zipo picha mbalimbali. Paka nao wanapata huduma kama ilivyo kwa wanyama wengine. Kwa kweli kwa jinsi tunavyoendelea, katika miaka 10, 15 ijayo, jamii yetu itakuwa na uelewa mkubwa sana na mpana kuhusiana na haki za wanyama na matunzo sahihi kabisa ya wanyama kama ilivyo katika nchi za wenzetu huko nchi za magharibi na kwingineko, kwa sababu tumeweka pia, tumegawa, kuna malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu, na kuna mambo ambayo tumeyapa kipaumbele kuanza kutatua pale ambako inagusa zaidi idadi kubwa ya watu, basi na sisi tunakita miguu pale pale. Kwa mfano wale wanyama ambao wanafugwa kwa ajili ya chakula, ujue kwamba ni jambo ambalo linagusa afya za watu, ni jambo ambalo linagusa kiasi kikubwa cha watu. Kwa hiyo ni rahisi watu kuwa sensitive kufuatilia kwamba hii inatuhitaji kwa haraka. Kwa hiyo tunatumia pia fursa hiyo kueleza, tumegawa pia katika mafungu hayo kueleza.
Ni tofauti na pale ambako mtu utamwambia kwamba mnyama anasafirishwa kutoka Shinyanga kuletwa machinjioni Dar es Salaam, hajapewa maji, hajapewa chakula, amening'inizwa kwenye kichanja kuanzia Shinyanga mpaka hapa. Ukimwambia mlaji kwamba ile nyama sio sahihi, sio isiliwe, atakushangaa tu kwa sababu haoni sababu yote, ni mnyama tu. Lakini wale wanaosafirisha ukawaeleza, ukawaelewesha, wakaelewa, lakini pia na watu wa serikali nao wakatusaidia kwamba kwa sababu tunayo sheria nzuri tu, kwa hiyo ile sheria pia nayo ikaanza kutekelezwa. Wale watu wakawa wanafuata utaratibu unaotakiwa. Wale wanyama wanasafirishwa kutoka let's say unasafirisha kutoka Shinyanga ukafika Singida, ukawashusha wale wanyama wakapata kupumzika, wakanywa maji, wakala, wakasafirishwa, wakaja wakifika Morogoro wakapumzishwa, alafu wakaendelea na safari mpaka kufika Dar es Salaam, utapata nyama ambayo ni quality. Ni tofauti na vile ambavyo utamsafirisha yule mnyama mpaka aje afike Dar es Salaam Vingunguti, kwenye machinjio ni almost kama ni kaputi, ni kama anakaribia kufa. Kwa hiyo ni uelewa, ukiangalia ambayo inagusa afya za watu, lakini pia inagusa haki za wanyama. Ukitaa hivyo vitu ni rahisi kubadilika. Kwa katika kipindi cha miaka 10 ijayo, 15, na uhakika kwamba jamii yetu ya Watanzania kutakuwa na uelewa mkubwa sana katika kuwapatia haki wanyama jinsi inavyotakiwa.
Tunazungumzia haki za wanyama kwa sababu tunataka kufanya ufugaji ambao ni sahihi, wenye tija kwa soko la ndani na soko la nje. Waswahili wanasema, mtazamaji, kidole kimoja hakivunji chawa. Na ili harakati hizi ziweze kufanikiwa, inapaswa wadau mbalimbali waungane kwa pamoja na kupigania haki za wanyama. Wito wa mkurugenzi wa taasisi hii kwa jamii na serikali na wadau mbalimbali.
Nianze na serikali. Serikali yetu ndio inayosimamia kila kitu, kila kinachofanyika katika nchi yetu, na ndio pale unaona kwamba hata sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na serikali kwa baadhi ya sehemu. Niombe kwamba zile sheria za wanyama zisiwe tu kwa upande mmoja, kwa sababu kwenye sheria ya wanyamapori inatekelezwa kwa 100%. Na ndio sababu pale unaona kwamba hakuna mtu anayeweza kuingia hifadhini. Ukigonga mnyama hifadhini, ukiua mnyama, unajua sheria yake jinsi ilivyo. Ile inatekelezwa kwa 100%. Niombe basi serikali kwa upande wa pili nako sheria zile zizingatiwe, zile tocha kwa wanyama ambazo pia ziko kwenye sheria zetu zitekelezwe. Law enforcers walioko barabarani katika vituo vinavyofanya ukaguzi wa wanyama, tusiishie tu kwenye kupata ushuru, lakini pia tuangalie kwamba wale wanyama wametendewa haki. Iwepo sheria kama kwamba unapofika mahali au kama tunavyosafirisha mazao mengine ya maliasili, kila kituo kinakuwepo, unalipa ushuru kwenye beria zinapita. Na kwa wanyama ifanyike hivyo kwamba kunakuwa angalau hata kama sio ushuru pase, lakini basi zile karatasi zigongo muhuri kila sehemu kwamba alitakiwa apumzishe wanyama sehemu fulani anaposafirisha kutoka Shinyanga kuja Dar es Salaam, igongo muhuri. Kama amevuka kuweko na faini, watu walipe, itasaidia pia serikali kuongeza mapato, lakini pia wanyama wale nao watapata haki yao. Mtu amening'iniza kuku kwenye umekuta amening'iniza wale kuku wanalalamika kichwa chini miguu juu, pia nayo ichukuliwe hatua. Kuna baadhi ya maeneo ambao elimu angalau imefika kwamba watu wamejua sasa kwamba lazima waweke kuku kwenye matenga, sio ile kuning'iniza tena kichwa chini miguu juu, na ile angalau inasaidia watu. Kama unabeba kuku kwenye keria kutoka mnadani kule juu, wahakikishe kwamba wako kwenye matenga ambayo yamefunikwa vizuri, sio kwamba wananyonyoka manyoya mpaka kutoka Singida kufika Dodoma ameisha manyoya. Au mambo kama hayo, serikali ikitusaidia kusimamia pia kwa sababu ndio watekelezaji wakuu wa sheria, ingawa tunatakiwa pia wananchi tusaidie katika hilo, lakini mkono wenye nguvu pia ukitiwa pale, hilo litafanyika. Lakini kwa upande wa wananchi tusichukulie tu kwamba ni wanyama. Ukimkata kuku, unapomkata kuku shingo anatoka nini? Damu. Ukikata kidole chako anatoka damu. Then wewe ukikata kidole unaumia. Ni sawa na ile ukimkata yule kuku naye anaumia. Kwa hiyo ina maana kwamba hata katika mateso mengine naye ana feel pain. Kwa hiyo Tusichukulie tu kwamba ni kitu kirahisi, tumtunze pia katika hali ya kawaida hadi hapo itakapofikia wakati wa kumtafuna, basi awe kwamba ameishi naye katika maisha yake angalau ambao ni sawa. Unambebesha punda mizigo ili akusaidie kazi, lakini usimuumize. Mwekee matandiko yanavyotakiwa. Imetokea bahati mbaya amepata kidonda, mtibu kile kidonda, kwa sababu wewe ukiwa na kidonda mguuni unatembea? Hauwezi kutembea. Mtibu kile kidonda apone, kesho akusaidie na kazi, kwa sababu hajakataa wala yani ni sehemu ya maisha yake kukusaidia kubeba mizigo. Kwa anapopata kidonda, mtibu, mwekee matandiko ya kumzuia kile kidonda ili kesho akuchotee maji pia.
Mtazamaji, hadi hapo tunahitimisha kipindi cha Kilimo Kwanza kwa wiki hii. Ni kushukuru sana, tuungane tena wiki ijayo ili kujifunza mambo mengi mazuri katika sekta hii ya kilimo. Na serikali imeshafungua milango kuhakikisha kwamba vijana mnaiona fursa ya kilimo kama fursa ya ajira upande wa pili, na kuacha ile dhana ya kwamba kilimo ni kwa ajili ya watu walioko vijijini. Nikushukuru sana, na kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki Bwana John Lweja, director wa kipindi Omar Juma Maojei, na unaweza ukafuatilia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram TVE Tanzania pamoja na YouTube channel yetu ya E-Digital, lakini pia Kilimo Kwanza TV. Mimi ni Scholastica Mazula, hii ni TVE na hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza. Kwa leo sina la ziada, niseme asante.